Karibu mtazamaji, na sasa ni habari za biashara. Kameruni sasa inanufaika na uuzaji wa bidhaa zake mbili za chakula katika soko la kimataifa baada ya kupata nembo za ubora GI zinazothibitisha bidhaa inayothibitisha bidhaa inakozalishwa ili kuongeza thamani katika soko.
Ni katika eneo la milima iliyopo kaskazini magharibi mwa Cameroon, eneo ambalo ni maarufu kwa uzalishaji wa asali adimu inayotafutwa sana katika soko la kimataifa, asali nyeupe. Kila mwaka zaidi ya walina asali 1,000 hukusanya bidhaa hii na kuiuza kwa wakala wanaoipeleka katika soko la dunia. Mwaka 2013 kwa mfano, asali nyeupe ya Cameroon ilikuwa miongoni mwa bidhaa za awali kabisa kupewa alama ya utambulisho wa kijiografia yani GI, ambayo imesaidia wafugaji nyuki nchini humo kuongeza tija maradufu kwa kuuza katika soko la dunia. Michel Gonomi anayeshughulikia masuala ya haki miliki anasema asali hiyo ni adimu na imekuwa ikihitajiwa sana katika soko la kimataifa.
Karibu katika habari za michezo. Bondia Anthony Joshua amefanikiwa kutetea ubingwa wake wa IBF kwa mara ya kwanza mara baada ya kumchapa mpinzani wake Dominic Breazeale katika pambano la round 7 lilofanyika jijini London.
Joshua ambaye alishinda medali ya dhahabu katika mashindano ya Olympic ya mwaka 2012 jijini London amesema mchezo huo ulikuwa mgumu. Kwa upande wa bondia Dominic Breazeale alitoa upinzani mkubwa ambapo rekodi yake inaonyesha ameshinda mapambano 17 kwa hatua ya knockout. Pambano hili lilidumu kwa raundi 7 ambapo Joshua alifanikiwa kumtandika mpinzani wake kwa knockout. Bingwa huyo mtetezi sasa atakutana na bondia Joseph Parker au David Price ambapo ameahidi kurejea tena katika mazoezi makali ili kujiweka fiti tayari kutetea ubingwa wake. Pambano hili liliwakusanya mashabiki 17,000 kutoka nchini Uingereza ambao pia walipata nafasi ya kutoa kumbukizi kwa aliyekuwa nguli wa masumbwi duniani Muhammad Ali aliyefariki dunia siku chache zilizopita nchini Marekani kabla ya pambano hilo kuanza.
Mshambuliaji wa AC Milan Carlos Bacca amefunga goli pekee na kuiwezesha timu yake ya taifa ya Colombia kuchomoza na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya timu ya taifa ya Marekani na hatimaye kuchukua ushindi wa tatu katika mashindano ya fainali za Copa America mwaka huu.
Hatua hii ilifikiwa na Marekani mara baada ya kukubali kichapo cha goli 4-0 dhidi ya timu ya taifa ya Argentina katika hatua ya nusu fainali ya mashindano haya na kujikuta ikiangukia katika nafasi ya kusaka mshindi wa tatu. Hii ilikuwa ni mara ya pili kwa Marekani kufungwa na Colombia, kwani kwa mara ya kwanza Colombia ilipata ushindi wa goli 2-0 katika mechi ya ufunguzi wa mashindano haya. Colombia walitaka kujipatia goli kunako dakika 12 ya mchezo kama isingepanguliwa na mlinda mlango wao Tim Howard. Hata hivyo, Marekani itapaswa kujilaumu wenyewe kwani ilikosa mabao mengi ya wazi likiwemo goli lililokoswa na mchezaji wake Jermaine Jones. Mchezaji wa Seattle Sounders Clint Dempsey anaonekana kuwa ndiye mchezaji bora kwa upande wa kikosi cha Marekani katika mashindano haya huku akiwa amefunga magoli 3 kimiani. Mchezo huu umetanguliwa na fainali inayotarajiwa kufanyika usiku wa hii leo baina ya timu ya taifa ya Argentina dhidi ya mabingwa watetezi Chile.
Mtazamaji, katika habari za burudani, DJ raia wa Afrika Kusini ambaye pia ni producer maarufu kama Black Coffee amewabwaga wanamuziki maarufu akiwemo Wizkid, Yemi Alade na Diamond Platnumz na kushinda tuzo ya kimataifa ya usanii ya BET. Mwaka uliopita Black Coffee alitoa albamu yake ya 5 Pieces of Me na kupata mashabiki wengi. Mwaka 2015 na 2016 umaarufu wake uling'aa katika ulingo wa kimataifa maeneo tofauti kote duniani na tuzo hiyo ilitangazwa kupitia mitandao ya kijamii. Kwingineko, katika mkoa wa Oaxaca nchini Mexico, asilimia kubwa ya watu wanatumia sanaa ya kutengeneza vinyago viitwavyo alebrijes, hivyo kuweza kujikwamua na hali ngumu ya maisha.
Tizama aina kadhaa wa kadha za vinyago ambavyo hutengenezwa na wanawake nchini hapa. Wanawake hawa wanatumia nakshi mbalimbali pamoja na kuweka ubunifu katika vinyago hivi, ambapo wanaonekana wakiwa makini sana, kwani hapa wanachora vinyago vilivyopo kwenye warsha ya mbunifu Sergio. Sergio kajifunza sanaa hii kutoka kwa babu yake, kwani hapo kale aliwatengenezea wajukuu wake vinyago kama hivi kwa ajili ya kuchezea.
Fantásticos, son imaginaciones, son alucinaciones.
Hapa anasema kuwa amekuwa na ndoto ya kutengeneza vinyago hivi tena kwa namna yoyote ile, hivyo kwa sasa anafurahi sana kwa kuweza kufanikiwa. Aidha, vinyago hivyo hutofautiana kulingana na ukubwa pamoja na ubunifu, ambapo huchukua takriban siku 2 kukamilika.
Mtazamaji, na sasa ni utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo.
Dar es Salaam kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua, huku kiwango cha juu cha joto kikiwa ni nyuzi joto 29. Zanzibar kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua, huku kiwango cha juu cha joto kikiwa ni nyuzi joto 30. Arusha kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua, huku kiwango cha juu cha joto kikiwa ni nyuzi joto 21. Mwanza kutakuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua, huku kiwango cha juu cha joto kikiwa ni nyuzi joto 29. Mkoani Dodoma kutakuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua, huku kiwango cha juu cha joto kikiwa ni nyuzi joto 26. Kutakuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua mkoani Mbeya, huku kiwango cha juu cha joto kikiwa ni nyuzi joto 20.
Mtazamaji, katika kipengele cha swali la leo tumeuliza wakazi wa Dar es Salaam kuwa Diamond Platnumz ameshinda tuzo gani ya kimataifa hapo jana.
Ya Diamond mimi kidogo sina idea, unajua sababu sio mpenzi wa muziki, sio.
Ah, nimesahau.
Kwa mwaka huu sijajua alishinda tuzo gani.
Diamond Platnumz ameshinda tuzo za BET.
Poleni wote kwa kukosa swali hilo. Na mtazamaji, Diamond Platnumz jana hakushinda tuzo yoyote aliyokuwa akiwania ya BET, alishinda ni Black Coffee kutoka Afrika Kusini. Na huo ndio mwisho wa taarifa yetu ya habari, lakini kabla kukuacha, hebu tena tuangalie tuliokuwa nayo japo kwa muktasari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya mabadiliko ya wakuu wa mikoa na kuteua wakuu wa wilaya 139. Hali ya sintofahamu yaikumba hoteli moja Mogadishu baada ya kurindima kwa risasi na milipuko. Na watu 30 wamefariki dunia katikati mwa China katika ajali ya basi iliyoungua moto. Tutakuletea tena taarifa yetu ya habari hapo kesho kuanzia saa 1 dakika 30 jioni. Hadi wakati huo, furahia vipindi vyetu vinavyoendelea. Shukran kwa kutazama TV1 Habari. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha taarifa hii ya habari, jina langu ni Godwin Mawanja na alamsik.